Tembea. Twende. Twende.
Kwaya ya Antony wa Padua nyuma ya kina mama. Haya, watoto wa maua, tutaanza kurusha maua nje watoto, tutaanza kurusha maua nje, tusirushe ndani. Hema ni pembeni. Wabeba hema, watoto wa maua, nimesema twende watoto wa maua. Watoto wa maua tutembee. Nyuma ya hema masista, shirika la Moyo Mtakatifu wa Yesu na shirika la Mtakatifu Ana tutakuwa nyuma ya hema. Naomba kwaya ya Watakatifu Maria wa Uganda tutasimama nyuma ya masista kwaya wa hema. Naomba wanaume tuje mbali, wanaume wote tutasimama nyuma ya kwaya ya Watakatifu Maria wa Uganda. Viongozi, naomba ruhusu maandamano ya maandamano ya kwaya ya wamama nyuma ya Mtakatifu Ana na Mtakatifu Maria. Wa kwanza wanaume wote, baadaye kwaya ya vijana na Shibisha roho zetu, shibisha roho zetu.
Yesu Kristo ni mfalme,
Mfalme wa wafalme, ni Bwana wa mabwana, utawala wake si wa dunia hii, utawala wake ni wa mbinguni.
Goti.
Basi tusali litania ya watakatifu mashahidi wa Uganda.
Litania ya watakatifu mashahidi wa Uganda. Bwana utuhurumie. Kristo utuhurumie. Bwana utuhurumie. Kristo utusikie. Baba wa mbinguni Mungu, Mwana mkombozi wa dunia Mungu, Roho Mtakatifu Mungu, Utatu Mtakatifu Mungu mmoja. Enyi mashahidi wafuasi wa Kristo mvumilivu, mtujalie kumfuasa Kristo mvumilivu.
Tujalie kumfuata Kristo mvumilivu.
Enyi mashahidi majitu shujaa, mlioshinda mateso na magumu, mtujalie ushujaa katika mateso.
Tujalie ushujaa katika mateso.
Ewe Karoli Lwanga, msimamizi wa vijana wa Afrika na mlinzi wa Kisio Katoliki, utujalie fadhila ya bidii.
Tujalie fadhila ya bidii.
Ewe Matiasi Mlumba, mfano bora wa walimu na mfuasi wa Kristo mpole, utujalie upole wa Kristo.
Tujalie upole wa Kristo.
Ewe Yusufu Mukasa, shahidi wa kwanza wa Uganda na nguzo ya wanafunzi wa dini, utujalie tuwe thabiti katika dini yetu.
Tujalie tuwe thabiti katika dini yetu.
Ewe Dionisi Sebeugalo, askari amini, mfano bora wa imani na usafi wa Kristo, utujalie usafi maishani.
Tujalie usafi maishani.
Ewe Ponsiano Gondwe, askari amini uliyetamani sana kuwa shahidi, utujalie uaminifu katika wajibu wetu.
Tujalie uaminifu katika wajibu wetu.
Ewe Andrea Kagwa, mfano bora wa makatekista na mpenda mafundisho ya imani ya Kristo, Utujalie tupende mafundisho ya imani ya Kikristo.
Utujalie tupende mafundisho ya imani ya Kikristo.
Ewe Atanasi Bazakuketa, mgawaji mwenye haki na hazina ya kifalme, utujalie fadhila ya haki.
Utujalie fadhila ya haki.
Ewe Gonzaga Gonza, mwenye huruma kwao wenye huzuni na mahabusu, utujalie huruma ya Kristo.
Utujalie huruma ya Kristo.
Ewe Noa Mawagali, fundi mnyenyekevu na mpenda umaskini wa Injili, utujalie tupende umaskini wa Injili.
Utujalie tupende umaskini wa Injili.
Ewe Luka Banabakitu, uliyetamani sana kumfuasa Kristo mteswa kwa ushahidi, utujalie shauku ya kumfuata Kristo katika mateso.
Utujalie shauku ya kumfuata Kristo katika mateso.
Ewe Yakobo Bazabaliwayo, askari amini na mwananchi hodari, utujalie mapendo kwa nchi yetu.
Utujalie mapendo kwa nchi yetu.
Ewe Giavila, mpatanishi bora na msameheaji, utujalie neema ya kusamehe.
Utujalie neema ya kusamehe.
Ewe Ambrose Kibuga, kijana mkunjufu na mpenda jirani, utujalie mapendo ya jirani.
Utujalie mapendo ya jirani.
Ewe Anatoli Kiligwajo, mtumishi mnyenyekevu na mpenda ibada kuliko vyeo, utujalie tupende ibada kuliko vyeo.
Utujalie tupende ibada kuliko vyeo.
Ewe Achille Kiwanuka, uliyechukia ibada za uongo kwa neema ya Kikristo, utujalie tuchukie ibada za uongo.
Utujalie tuchukie ibada za uongo.
Ewe Kizito, mtoto mwenye usafi wa moyo unayeng'aa furaha ya Kikristo, utujalie furaha ya Kikristo.
Utujalie furaha ya Kikristo.
Ewe Mbaga Tuzinde, uliyetamani zaidi mauti kwa ajili ya Kristo kuliko mabembelezo ya wazazi, utujalie tufuate amini wito wa neema. Ewe Mugaga Lubowa, kijana mwenye usafi wa moyo wa ajabu, utujalie kudumu katika kulinda usafi wa moyo. Ewe Mukasa Kiliwawamvu, mkatekumeni uliyeng'aa kwa ubatizo wa damu, utujalie tushiriki dini yetu mpaka kufa. Ewe Adolf Luligo, mtumishi amini wa Bwana wa mfuasi wake hodari, tujalie tupende kumtumikia. Ewe Bruno Serunkuma, mpenda kitubio na mfano wa ukadiri katika vinywaji, utujalie fadhila za kitubio na ukadiri. Ewe Yohane Maria Mzee, mshauri, mratibu na mkarimu ajabu kwa wanyonge, utujalie ukarimu kwa wanyonge. Enyi mashahidi wenye heri, mifano bora ya usafi wa moyo, mtujalie fadhila ya usafi wa moyo. Enyi mashahidi mliokaa imara katika kanisa la kweli la Kristo, mtujalie kukaa imara katika kanisa la Kristo. Mwana kondoo wa Mungu uondoaye dhambi za ulimwengu. Mwana kondoo wa Mungu uondoaye dhambi za ulimwengu. Mwana kondoo wa Mungu uondoaye dhambi za ulimwengu. E Mungu Mwenyezi Rahimu, Baba mpendelevu na mwenye huruma, tunakushukuru kwa kukubali kuwatunza watoto wa Afrika, mashahidi wa Uganda, kwa kuwainua katika utukufu wa utakatifu. Pia tunakushukuru kwa kuwa umetaka kuongeza utukufu wao zaidi kwa kuwaruhusu watende miujiza, kuthibitisha ulimwengu kwa ukweli wako nawe mbinguni. Watakatifu mashahidi wa Uganda kwa ujasiri walihiari kuwepa anasa na starehe za dunia na kutupa mfano mzuri kwa kutekeleza maisha yao katika ufalme wa mbinguni. Sisi tukisema kwamba tuna dhambi, twajidanganya wenyewe, wala kweli haimo mwetu. Hivyo tunakuja kwako kwa moyo wa toba, tukiomba tusamehe makosa yetu, ili tushike mfano mzuri mashahidi wa Uganda kwa kumbatia usafi wa roho katika maisha yetu. E Bwana Yesu Kristo, Uliyewaimarisha mashahidi wa Uganda kwa namna ya ajabu na kuwaweka wawe mifano yetu bora ya ushujaa, usafi na uaminifu. Tunakusihi kwa unyenyekevu na kwa imani kamilifu na kwa maombezi yao matukufu, tunaomba tujalie fadhila ya imani kwa Mungu, uaminifu na upendo, umoja na mshikamano, uwazi na uwajibikaji. Amina.
Tusali sala ya kuombea umoja wa wanaparokia na ujenzi wa ukumbi.
Ee Bwana wetu Yesu Kristu, ulikabidhi kanisa lako kwa karne zote kuwa sadaka ya karamu ya upendo wako. Pia ukasema wote wawe na umoja kama sisi Baba tulivyo na umoja, ili ulimwengu upate kusadiki ya kwamba wewe Baba ndiye uliyetuumba, kusudi sisi wanaparokia wa mashahidi wa Uganda tuwe na umoja katika parokia yetu. Tujalie imani, matumaini na mapendo yako. Ulimtuma Roho Mtakatifu apate kutufundisha ukweli wako kwa kutuangazia mwanga wako. Pokea maombi yetu kwa ajili yetu sisi wana Magomeni ambao tumeunganishwa na sakramenti ya ubatizo. Tunakuamini na kukupenda uliye makimbilio na nguvu yetu. Lakini wewe peke yako una uwezo wa kugeuza roho za watu na kuwafundisha kwenye ukweli yako na utajiri wa neema yako, wewe uliye mwanga wenye kutuangazia. Tunakushukuru kwa wingi wa baraka unazotujalia katika sakramenti zako. Waumini wa parokia hii na waumini ndugu zetu ambao sio wana Magomeni, tujalie baraka zako ili tudumishe umoja, upendo na amani. Tunaomba baraka zako ili tuweze kuwa na moyo wa majitoleo ya hali na mali kwa wenzetu na maendeleo ya parokia yetu. Utujalie moyo wa shukrani na sadaka ili tuguswe na kuona fahari ya ujenzi wa jengo la ukumbi wa parokia bila manunguniko au kukata tamaa. Utupe nguvu ya kujitolea wewe, kwani twajua kwa Mungu twajiwekea hazina mbinguni. Tujalie moyo wa msamaha kati yetu na wote wenye mapenzi mema, moyo wa mshikamano, kwani bila wewe hatuwezi kitu. Bariki kazi zetu mbalimbali, tujalie moyo wa utoaji ili tuweze kumaliza mapema jengo letu la parokia kadiri ya mapenzi yako. Tupate daima kuwa kundi moja chini ya mchungaji Yesu Kristo anayeishi na kutawala milele na milele. Amina.
Sakramenti kubwa hiyo.
Basi kwa utaratibu ule ule tuliokuja nao tuna.
Nyie kwani makini.
Tembea.